E bana, tunataka tuunganishe watu wawili, nataka tuunganishe watu wawili hapa. Emmanuel Karani hapa na Zakia. Kwa hiyo Zakia, naomba tu jamani pale ukuwe uko rada pale
Hapo tu. Hakuna na komiti zetu ni majaman
ili tuweze kupiga simu pale
na Canada pepa ziko mingi.
niweze kuunganisha pale na Emmanuel.
Ni mimi hapo back left, paparazzi wanaifanya ngumu kufanya usherati. Nakumbuka kabla nifuge manati, nilikuwa na wakunywa na ile koloni ya Versace. Siku hizo backseat ilikuwa love seat, smooth na manual unafikiria ni automatic. Tint kwa window muadhara ndo hatutaki. Hapa perfection tunaifanya bila practice. Mbele naona success, nafunga hat-trick. Mimi ndo the chef kwa hicho itisha hapa.
Shika simu pale Zakia. Zakia,
Hello.
mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa, sijui wewe.
Mi niko poa kabisa. Umeniambia uko single eh?
Eh,
Okay, sawa. Acha nimweke kwanza Emmanuel kwenye line alafu kisha tuongee.
na
Usikate simu, usikate simu.
ah,
Acha tumtafute Emmanuel hapa.
station.
Simu Emmanuel inaita. Emmanuel,
Vipi?
mambo vipi ndugu yangu?
Ah, mambo fresh kabisa, labda hapo.
Mimi niko poa. Habari ya kule wapi? Kitui pale.
Mtande hapa.
Mtito Andei, Mtito Andei, uko fiti?
Na uko chonjo kajonjo kabisa kidogo.
Safi kabisa. Hebu ongea na Zakia hapa ndugu yangu.
Okay, sawa, nashukuru.
Ongea naye.
Hello.
Eh,
Hello.
nakusikia.
Mambo.
Poa, poa.
Mimi naitwa Emmanuel Karani.
Eh,
Mzaliwa wa gatuzi la Busia County.
mm,
Eneo bunge la Nambale.
mm.
So sijue mzaliwa wapi?
Ah, mimi mwenyewe wa Taveta hapo.
Wewe ni wa Taveta?
Mm,
Bana, imekuwa serious kidogo kidogo nikitafuta ule mwanadada anajulikana nini
eh,
ule anaelewa, naelewa mambo ya maisha venye kunakuwa, ule ako serious, ule mtu wa kusumbua. Unajua kuna wale wa kuzingua kidogo.
mm,
Kwa sasa niko Mtandei hapa.
mm.
Yeah. Labda upande wako.
Ah, mimi ni Fatuma.
Yeah.
Jina lingine Zakia.
Kuna lingine?
Zakia.
Zakia.
Mm.
Wewe mwenyewe ni Mdigo Mtaita vipi?
Ah, mimi ni Samba.
Okay.
Mm.
Sijui upande wako uko serious ama ni ile tu ya ku unajua kuna wale wa kujaribu wanasema acha nione kama nitaweza basi. Lakini sijui kwingine.
Eh.
Yeah.
Oh, me I'm serious, more than serious.
Then wacha nikuulize swali kidogo.
Eh,
Maybe na mwana hivi ama hamna?
niko naye mmoja
Mmoja
wa kiume.
wa kiume.
Mm.
Hilo si tatizo, maanake mtoto ni baraka.
Mm.
Unajua watoto, unajua sisi tusemangi watoto tunakataa, lakini lazima tuwatunze vizuri, maanake hao ni baraka.
Mm.
Yeah.
Si mnasemaga tu hivyo, mkishaweka kwa nyumba mnawatenganisha.
Hapana, sasa hiyo ndo nasemaje, usiwe tumeweka ile category ya watu wote mahali moja.
Eh.
Kuna watu ni different different huku hivi, watu wako na moyo tofauti tofauti.
Mm.
Si wote wanafanana.
Ni kweli.
Kabisa. Sasa ndio maana nimesema wacha nipitie kwa kaka Juma hapa hivi.
Mm.
Nione kama unapata mwanadada mtulivu. Unajua ule mwenye muunganisho na anakaa mtulivu kuliko ule mwenye tafuta mwenyewe, maybe hujajua tabia zake vizuri, hujapatana naye pale mtaani.
Mm. Mm.
Maanake kupitia hapa sasa unajua ni Wakenya wanasikiza.
Mm. Na wewe hujui kuwa na mke, maana miaka 30 sio rahisi.
Sio rahisi vile.
Ah.
Unajua sio tumejaribu jaribu, lakini hapo unapata ni wale wa kuzingua. Unapata mtu akizingua mara mbili tatu
Mm.
unapiga Kwangu nasema hapana, wacha mimi nitafute ule mdada mwenye maybe kwa mapenzi mingi.
We, ni sawa, haina shida.
Unaweza niuza swali lolote maybe upande wako?
Tutaulizana tu.
Emmanuel,
Yes, vipi?
Safi, umeridhika?
Ya, nimeridhika. Kama hakuna swali ungeniuliza kidogo.
We hauna mtoto?
Mimi?
Ndiyo.
Ah, mimi sina bwana.
Oh, hauna mtoto eh?
Eh, mimi mtu wa kujipenda kidogo.
Kwa hiyo sasa umekubali kwamba umekubali mtoto wa Zakia
Eh, maanake hiyo ni baraka.
Kwa moyo mmoja, kwa moyo mmoja ndugu yangu.
Kwa moyo mmoja.
E, kwa sababu umesikia hiyo kauli Zakia ametoa ni ya kweli, kwa sababu unaweza mkubalia alafu ikifika kwa nyumba inakuwa unaanza kurudi rudi nyuma.
Hiyo naelewa. Unajua sasa sisi mimi siwezi mpenda mtu aweke kwa kategori moja.
Ndiyo.
Unajua wanasema wanaume wote. Wote hakuna mtu anaitwa wote.